Huko huko. Sasa Jafe, huko uliko mimi nakufuata na nakuharibia maisha mwaka huu. Huwezi kunifanya hivyo mimi ukaniharibia ndoa yangu.
Poa.
Niko poa jamani.
Sikutegemea kupokea simu yako.
Kwa huko ni misi au?
Nilikumisi, lakini sikutarajia kama ungenipigia karibuni kama hivi.
Ni kweli. Namshukuru Mungu nimemaliza masomo, nimerudi Tanzania nikiwa salama.
Naona
Ila mimi kuna kitu kilichosababisha nimekuita hapa. Na vitu hivi vitatu.
vitatu.
Cha kwanza, namshukuru Mungu nimemaliza masomo vizuri, nimerudi Tanzania nikiwa salama. Cha pili, nakushukuru pia ulivyonisupport, umenishika mkono mpaka nimemaliza. Cha tatu hicho sasa. Surprise.
Jafe. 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 Shanikimbia eh?
Kwa nifumbe macho.
Nimekubali kuolewa na wewe. Nabadilisha dini.
Wow, nimefurahi sana kusikia hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo, lakini pia nimefurahi kuona kwamba mtu ambaye nilimpenda naye pia bado ananikumbuka na hajawahi kunitoa kwenye moyo wake. Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini hapo kuna kipengele kidogo kimetokea. Unajua Pendo, kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nakwambia kwamba nataka kuoa, nataka ubadilishe dini uwe mke wangu. Ukweli ni kwamba kwa sasa mimi nimeoa
Mimi naenda lakini hela yangu utatoa.
na ndoa yangu ina takriban miaka 2. Kiukweli nimekaa mwaka mzima nikikusubiri labda utanipa jibu lolote. Na niliumia sana baada ya kuniambia kwamba wewe hutaweza kubadilisha dini ili uwe mke wangu.
Nini? Unamaanisha au?
Nimeoa na ndoa yangu ina miaka 2. Nimekusubiri ndani ya mwaka mmoja bila majibu yoyote. Kiukweli hii hali iliniumiza sana. Na sio kama nimeoa kwa sababu nilikuwa na mapenzi na mwanamke, lakini nilioa kwa sababu umri wangu ulishafikia kuoa. Mapenzi yangu yote unajua yalikuwa kwako.
Hapana. Sio kweli. Yaani kama mapenzi yako yangekuwa kwangu, ungenitafuta, ungeniambia, usingefanya hayo maamuzi.
Hapana Pendo.
Hapana, haiwezekani.
Mimi unajua unashindwa kunielewa kitu kimoja. Hakuna kinachoshindikana. Yaani kila kitu ni kinawezekana.
Basi kama kinashindikana mimi kuja kukaa mpaka nipe dada.
Aha. Hapo hujakosea mpenzi wangu. Ila tatizo liko vipi? Jana nimekuruhusu ulale ndani ni kutokana na swaiba yangu hajalala ndani. Sasa leo hii hauwezi ukalala kwa sababu kaniambia kabisa mapema anarudi. Sasa na wewe niambie, wanaume tu wawili, mtoto wa kike mmoja, afu kuja kuzingatia wewe unasoma mwanafunzi. Unafikia kuna kitu kinachopatikana hapa? Au utakamila ndio nikaozee jela?
Ila mimi sipendi kukaa kwa dada yako.
Basi mpenzi wangu. Sawa. Kila kitu kitawezekana. Naomba usiniangushe kwenye hilo. Sawa bibi? Ah, wewe tena. Haya.
Kwa hiyo sasa inakuwaje shemeji?
Yaani hapa sikubali. Kanifanya nimegombana na familia yangu. Nimebadilisha dini. Afu nakuja ananiambia ameoa. Hata ungekuwa wewe shemeji ungefanyaje?
Ndio umeshaingia kwenye matatizo kama hivyo shemeji yangu. Kwa sababu mke wake shemeji ana shida.
Sijali mimi kuhusu hilo. Mimi mwenyewe na shida hujui.
Za saa hizi. Naongea na nyie. Sinaongea na nyie. Hichi ndio ulichoamua kukifanya hichi. Hichi.
Hapana, huyu rafiki yangu.
Rafiki mnashikana viuno. Nimetokea huko naona mmeshikana viuno. Ndio rafiki huyo. Nini unakosa wewe mwanaume? Haujui bili ya maji. Hela umeme hujui, hela ya kodi hujui, mafuta unayopaka yenyewe hujui, nguo nikununulie mimi. Unakosa kipi wewe? Kuja kunifanisha na kitoto kidogo kama hichi. Eh? Unakuja kunifanisha na kitoto kidogo kama hichi? Au ndio vile vitoto vyenu vya 2000 mnavyosema vitoto vya 2000 au sio? Haya, nilikupa hela ya kupanga, nipe hela yangu. Nataka hela yangu.
Utaweza shemeji? Unatakiwa ujipange shemeji.
Wewe ukikutana naye mwambie hapa ni vita vita muda. Siachiki kirahisi hivyo.
Haya. Mimi nawaachia ulingo. Sababu najua yule mama mpambanaji na anajua. Kwa hiyo shemeji, mimi nakutakia kila la heri.
Usiangalie pembeni, nipe hela yangu, hela yangu ndo nataka mimi. Nipe hela yangu.
Sasa nitakulipa sasa hivi tunavyokunjana kunjana hivi.
Lini? Sasa hivi kwa sababu ushaniona mimi mtu wa hovyo, unaenda kumchukua mtoto mdogo kama unamuingiza ndani. Eh?
Hiyo si ndio mimi.
Nataka hela yangu, hela yangu ndo nataka. Na kuhudumia vya kutosha bado unanichiti.
Haya basi. Ngoja nikakupatie basi pesa yako.
Aingia ndani kanipe hela yangu.
Mimi naelekea nyumbani basi. Nimepita tu kukusalimia.
Mwambie sikubali, kama ni vita vita muda.
Kwa hiyo umeamua kubeba mapanga. Ha?
Yule mwanaume kashakudanganya eh? Mtoto mdogo kama wewe. Yule hajui bili ya maji, hajui bili ya umeme, hajui chochote. Mimi ndo nampa kila kitu. Sasa hivi nakuchukua na kuingiza ndani. Kama unaweza, rudi zako shule ukasome. Yule sio mwanaume. Na kama unafanya mambo yako mengine fanya, lakini yule sio mwanaume. Hela zake anazokupa natoa mimi. Kila kitu nafanya mimi. Nimempa hela yangu sasa hivi ndo anakuchukua na kuingiza ndani. Ushauri tu wa bure huo nimekupa kama mdogo wangu, mimi naenda.
Sister, vipi? Unaona chaka mchaka alafu sana.
Oh, vipi? Nimekuita hapa na dili.
Naam.
Aise, kuna mtu nimempa hela yangu yani da ananizingua.
Kwa hiyo unahitaji mambo fulani au? Au?
Ndio nimekutafuta, nataka yani yule mtu yule. Da.
Kwa hiyo unahitaji finyango finyango au sio?
Kama una watu wako kadhaa maliza hiyo.
Sasa haina shida.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kama una watu wako kadhaa nini yani kamtafute.
Hapa imeisha. Kwa hiyo
Na picha yake hapa sijui nikuonyeshe.
Okay, fresh. Huyu mbona mchumba tu?
Ah?
Imeisha.
Sawa.
Wala usihofu. Ofa yako nini?
Wewe usijali, kafanye kazi mkwanja Eh.
Mambo yatakuwa fresh. Kwa hiyo hakuna shida.
Hamna shida.
Unajua mimi kazi zangu.
Sasa sijui nikuonyeshe picha yake.
Hebu.